Mtazamaji wa AYO TV, kama tunashuhudia tuko Kigoma kwenye Nandy Festival 2021 na muda huu Nandy ndo ameshuka kwenye stage bana, hatari. Hongera sana Nandy.
Asante sana.
Mwanamke, mtoto wa kike, hii ni ya pili, lakini imeanza kwa ukubwa sana mpaka sasa hivi tiketi zimeisha, watu wamejaa, lakini vibe toka mtu wa kwanza mpaka sasa hivi ni kubwa. Kwako picha gani inakupa?
Picha ni kubwa sana. Wana Kigoma wana kiu ya burudani. Tunaamini tumekata burudani, tumeikata kiu yao sana sana sana. Kama ulivyosema watu ni wengi sana, tickets sold out zimeisha na kuna wengine wamezuiliwa nje kwa sababu ya wingi wa watu. Tuseme tu kwa wale ambao wamezuiliwa nje, tunaomba radhi, ni kwa sababu ya kiusalama, lakini tunashukuru pia kwa mchango wao wa kuonyesha kwamba walikuwa na nia, na pia tunashukuru kwa hili nyomi lililojaa hapa kwa ajili ya kusherekea na kuenjoy Nandy Festival 2021. Na tuseme tu tumeshukuru sana na tumefurahi sana.
Kwa kifupi umekaa.
Wamekaa
Mkoa gani unafuata?
Mwanza.
Mwanza.
Yeah.
Kuna lolote ambalo umeliona lina mapungufu ambayo unataka uboreshe kwenye show inayofuata?
Yes, mapungufu yapo, yani so mengi kiukweli, we did it, lakini kuna mapungufu, huwezi kila kitu kikanyooka kwa binadamu yoyote. Kwa hiyo tutaboresha zaidi, lakini tunashukuru sana kwa sound engineer, katisha sana.
Okay.
Yeah.
Kuna mambo mawili wakati una perform, hii sio mara ya kwanza Billnass anamtaja sana, lakini leo kwenye Instagram aliposti kukupongeza kwa EP, kwa wimbo mpya na show hii. Na wewe ukaja ukaandika vitu vingi kwamba aliwahi kuhusika kwenye mawazo ya hili. Labda unaweza kushare na sisi yeye jinsi mchango wake ulivyokuwa kwenye hii festival ambayo tunaiona.
Yeah, wakati nilipokuwa na wazo alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuniambia unaweza, kati ya wale watu ambao waliniambia kwamba you can do it, japokuwa kwenye picture tulikuwa tunaiona ni rahisi, lakini kiuhalisia ni ngumu sana. Lakini alikuwa mstari wa mbele sana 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 kunipa moyo kwamba naweza mpaka nilivyofanya, na kama unakumbuka alikuwa mstari wa mbele sana sana kwenye show kuwepo. Kwa hiyo yeah, namshukuru.
Kwenye masuala ya kifedha amehusika vyovyote?
Private. Yeah.
Show ino ya Mwanza atakuwepo, maana hii umesema alikuwa na show.
Yeah, hii alikuwa ana show kama sikosei. Show zijazo inshallah.
Okay. Unawaahidi nini watu wa Mwanza ikiwa hii imekuwa kubwa sana?
Watu wa Mwanza wamejifunza kupitia Kigoma. Sidhani kama watu wa Mwanza watakubali kupitwa na nyomi la Kigoma. Kama walivyovunja rekodi tukamaliza tickets zote na watu wamezuiliwa nje, ndivyo itakavyokuwa hivyo hivyo Mwanza.
Sasa wengi wanaamini ni kwamba mtoto wa kike kufanya hivi lazima kutakuwa kuna watu nyuma, tofauti na makampuni ambayo tunaona yamesponsor. Kuna mtu yote ambaye amekuwezesha labda kifedha kwa ajili ya kufanya hivi? Ni wewe mwenyewe, hela yako ya mfukoni na hii ya masponsor.
Mimi peke yangu. Sorry?
Ni hela yako ya mfukoni pamoja na hii ambayo ya wadhamini.
Yep.
Kuna ndio uko vizuri bwana.
Kidogo.
Sasa mimi nilikuwepo kwenye maandalizi yote, kwa nilikuwa naona zile gharama na nini. Kwa hiyo ukisema zinatoka mfukoni kwako, mwingine bado atajiuliza maswali.
Yeah, tunashukuru makampuni kwa support walioitoa, lakini sasa haiwezi kumalizika kila kitu. Lazima mimi kama mimi ni kama bwana harusi anataka kuoa, si utaulizwa umejiandaaje, si ndio?
Leo unakwenda kuomba michango.
Kabla hujaenda kuomba michango, wewe mwenyewe umejiandaaje? Yeah, hivyo.
Hatujaiona familia yako kwenye festival hii tofauti na nyingine, kama dada yako alikuwa anashiriki.
Dada yangu yuko very busy na Nandy Bridal. Yaani hawezi kwa sababu weekend ndo wateja ni wengi sana.
Bana, asante sana kwa time, tutapiga story baadaye.
Asante sana.
Asante bana, ni AYO TV mpiga story na Nandy akiwa ameshuka kwenye festival hapa Kigoma. Zinakuja nyingine, more updates, naitwa Vidox.